Hapa nataka kusema ya moyoni kwenye wahafidhina wa mfumo dume. Mmesema hapa na Bakari alisema kwamba wakati ule hata yule rafiki yetu nani anaitwa aliyekuja kutuchekesha hapa alisema wakati ule hakukuwa na imani kabisa, hakukuwa na imani au kuamini kwamba yule mwanamke anaweza kufika hapa, hakukuwa. Kuna waliothubutu kusema tuna rais wa kuambiwa fanya, tuna atafanya. Kuna waliothubutu kusema hatuna rais, tuna house girl. Kuna waliothubutu kusema maamuzi ya kitchen party yale ambayo nilikuwa ninafanya. So you could see imani ya wenzetu anaposimama mwanamke. Lakini leo nadhani wote wamebadilika. Kwa hiyo unapotaka kuondoa na kujenga imani kwa wenye mtazamo mwingine, fanya yale yanayotarajiwa ili yalete imani na yalete kuaminiwa. Tumefanya yaliyotarajiwa, lakini nadhani kwa kiasi kikubwa imani ile sasa imeondoka. Yule house girl hayuko tena, maamuzi ya kitchen party hayapo tena, yanakuwa maamuzi ya maana sasa, na mengine ya aina hiyo. Kwa ndugu zangu, niseme nanyi wanawake wasomi na viongozi wenzangu, tambueni kuwa jitihada za kuendelea kuelimisha jamii yetu kufahamu kwamba usawa wa kijinsia sio mapambano ya wanawake kutaka kuwa juu ya wanaume, hapana, bali ni hitajio la ibara ya 12 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isemayo binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Kinachotutofautisha mbele ni makuzi, malezi na makuzi. Exposure. Umekuwa exposed kwenye jamii gani? Umelelewa vipi? Je, umepata elimu? Una elimu hii tunayosoma? Una elimu ya dini? Unajua nini how kuishi na wenzio ndani ya ulimwengu? Hayo ndio yanayotutofautisha. Lakini tunapozaliwa we are born all equal.